Kutoka hapa Masjid Mufti Issa Simba mkoani Shinyanga. Tumetoka punde katika darasa la sheria, lakini pia tumesoma mada mbalimbali ambazo alikuwa akizielezea Sheikh Abubakar Bana Osman. Sasa tumekutana na shekhe wetu hapa ambaye na yeye pia alikuwa ndani ya darasa. Tunataka tupate mawili matatu kutoka kwake. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaomba ujitambulishe, unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Musa bin Khamis bin Hussein, ni mkazi wa Kahama.
Naam. Sheikh, tulikuwa ndani ya darasa. Nafikiri darasa la Sheikh umelisikia. Ni kipi umechojifunza katika mazungumzo ambayo alikuwa akiyazungumza Sheikh ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani?
Naam, kwa kweli darasa ilikuwa ikizungumzia adabu na tumestafidi mengi kutokana na adabu. Msikilizaji anatakiwa awe na adabu na pia mzungumzaji, yani mwalimu, naye awe na adabu zake.
Unadhani kwa nini vijana wengi katika ulimwengu wa kileo wamekuwa wanakosa adabu kama jinsi shekhe alivyozungumza hapo? Ni kwa nini unadhani, kwa fikra zako, ni kwa nini vijana wengi wamekuwa wanakosa adabu eh?
Kwa fikra zangu mimi ama kwa maono yangu mimi naona ni kwa sababu hawapati darsa kama hizi. Lau wakipata darsa kama hizi, nadhani adabu itapatikana inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, na ni kipi umejifunza leo baada ya darasa hili?
Nimejifunza kwamba katika mambo ya kusoma tunahitaji tujikite sana, turakiz vizuri katika kusoma adabu, kwa sababu unaweza kuwa umesoma vizuri, una elimu kubwa, lakini ukakosa adabu, elimu yako ikaonekana ni kama haina maana kwa sababu ya kukosa adabu.
Naam, shukran Sheikh. Na naomba tuungane na shekhe mwingine, Sheikh Ibrahim, tafadhali tunaomba tufanye mazungumzo kidogo hapa. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ndio Sheikh, tumetoka ndani ya darasa la shekhe. Nafikiri kuna mengi umeojifunza. Ni kipi unaweza ukawaambia Waislamu ambao wanakusikiliza muda huu ulichojifunza kutokamana na yale ambayo Sheikh Abubakar ameyazungumza?
Cha kwanza kabisa nilichojifunza, kitu kikubwa cha kwanza, tusome adabu kabla ya kusoma elimu nyingine. Ndio shekhe kitu ambacho alikuwa anakielezea kwa 90%, tusome kwanza adabu, ili hata kama tukiwa tunazungumza na wakubwa zetu basi patikane adabu. Naam.
Naam, pia wewe unaona kabisa alivyozungumza shekhe kuwa adabu ni msingi mama katika elimu yetu, kwamba unaweza kuwa na elimu lakini adabu yako ikawa ni ndogo. Vipi wewe binafsi ni
Asilimia kubwa tusome adabu, kwa sababu adabu ndio inayobeba 90% ya maisha ya mtu, hata kwa kuamiliana katika jamii. Lakini unaweza ukasoma elimu kubwa, lakini ukikosa adabu inakuwa ni mtihani katika jamii. Naam, inakuwa ni mmomonyoko mkubwa sana. Naam.
Naam, huyo alikuwa ni Sheikh Ibrahim. Lakini pia pembeni yangu hapa ninaye mwalimu, naye pia alikuwa katika darasa akamsikia Sheikh Abubakari. Tupate mawili matatu kutoka kwake. Sheikh, tunaomba ujitambulishe, majina yako yote matatu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina langu naitwa Ustadhi Mudrik bin Salim bin Shaabani. Nadhani nilikuwa ni miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza darsa kwa kiongozi wetu ambao ni Sheikh Abubakar bin Uthman. Kwa hiyo kwa swala la adabu ambalo tulilofundishwa na shekhe, tunaona kwamba adabu ni msingi mama, kwa sababu kwanza tunaona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama maneno yake hayakwenda kombo aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu Nabii Muhammad sallallahu akamwambia wewe una tabia ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa mwenye elimu wa aina yoyote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku kupata elimu, kama atakosa adabu katika misingi ya elimu yake ni sawasawa na sifuri katika elimu yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kutuelekeza Nabii Muhammad sallallahu alaihi kuhusiana na swala la adabu, basi inatakiwa viongozi, walimu au jamii, kabla mtu hajapewa chombo cha aina yote katika elimu, kwanza afundishwe adabu. Kwa haswa zaidi, kwa mimi nilivyoelewa, adabu ni msingi mama. Ukikosa adabu umekosa kila kitu katika maisha yako, katika maisha ya duniani na akhera.
Naam Sheikh, na naomba nikuulize swali la mwisho. Unawaambia nini au unawashauri nini vijana ambao hawajapata msingi huu wa adabu? Wewe unawafundisha nini?
Kwanza mimi ninachokiona katika yote cha kuweza kusema, cha kuweza kufundisha haswa zaidi, kwanza tusome, tuwatafute viongozi au walimu ambao ni bora, ambao watakwenda sambamba na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana swala la adabu ambalo kama Sheikh alivyoelezea ni swala ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo hataweza mtu kupata elimu kama atakosa msingi wa nini? Wa adabu, kwa sababu adabu ndio msingi mama katika maisha ya duniani na akhera, kwa sababu hata hiyo akhera yenyewe mwanadamu anafundishwa kwanza awe nini? Awe na msingi wa nini? Wa adabu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chetu chema, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba tumekutuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uweze kuwa ni rehma kwa viumbe vyote, na hiyo rehma huwezi kuipata mpaka ufuate nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutarudi pale pale ambapo Mungu amesema wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba kama mwanadamu atakosa nini? Atakosa msingi ambao ni msingi wa adabu, elimu yake itakuwa haina manufaa duniani wala akhera, na jamii itapotea. Tunaona jamii inavyopotea kutokana na misingi ya adabu. Kwa hiyo ni hivyo.
Naam, kutoka hapa Masjidi Issa Simba mkoani Shinyanga. Hii ni Bansud Arabic Channel. Tuko sambamba na tuko live na tutaendelea kukuletea maadili kwa jamii. Saa 10 tutakuwa tuna darasa jingine katika masjidi nyingine huko. Tutakuwa naye pia huyu huyu Sheikh Abubakar. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunakuombeni muendelee kufuatilia chaneli yetu ili uweze kujifunza mambo mengi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Salamu alaikum wa rahmatullah.